Anasema yule Mungu aliyenisaidia nikamuua dubu na simba na kuwanyang'anya wanyama, Mungu huyo huyo hajabadilika, ndiye ninakwenda kwa mtu huyo asiyetahiriwa anayelitukana jeshi la Israeli, mtu huyu ambaye anamtukana Mungu wa Israeli. Mimi simwendei kwa makeke, namwendea kwa jina la Mungu wa Israeli. Fikra zilizofunguliwa. Na ujue Goliati mwenyewe kwanza alishtuka sana alipomwona bwana mdogo Daudi, akamwambia we unanifuata, kwa sababu wengine wanamuogopa. Sasa anakuja bwana mdogo alafu mfupi, anamwambia we, nitauchukua mwili wako nikawapa ndege wale nyama ya mwili wako. Alafu lakini anamuona bwana mdogo ajali, anamwambia wewe umelitukana jeshi hili, mimi ninakujia kwa jina la Mungu wa Israeli. Akamwambia bwana mdogo, wewe una nguvu gani? Kwa sababu bwana mdogo si umbo. Unajua wengine tu ana oh, yule mtu ni mfupi. Wewe unamuona mfupi kwenye mwili, unafikiri akili ni fupi? Anaweza akawa mfupi mwilini, lakini akili zake ni ndefu, sio fupi. In fact, wataalamu wa historia wanasema Mtakatifu Saba, Saint Saba, Mtakatifu Saba alikuwa mfupi sana, lakini wanakwambia alikuwa na akili kubwa kuliko unavyosema. Alikuwa mfupi, wanasema hata ukienda kwenye kaburi lake unaweza kufikiri mtoto mdogo amezikwa, lakini hicho kichwa kilikuwa wembe. Kwa hiyo usimdharau mtu kwa ajili ya ufupi. Jamaa akamtazama Daudi akamwambia, unanijia wewe? Sasa sikia kilichomshtua Goliati, akamwambia, unanijia mimi na fimbo kama mbwa. Goliati akamwambia, Daudi akamwambia, nakujia kwa jina la Mungu. Tazama mtazamo wa ndugu yetu Daudi. Na hiki ndicho ninachotamani ujue kwamba mtazamo unaweza ukakufanya ukalibeba jambo kubwa. Watu wakasema huyu amewezaje? Ni kwa sababu ya mtazamo.